Ulipo tupo, ulipo tupo, ulipo nipo. Dalali wako, dalali wa taifa. Kama kawaida leo nakuletea nyumba hii hapa nzuri. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, vyumba vyote ni master, sebule, choo, jiko, dining na jiko open kitchen. Nyumba ina hati kamili ya wizara, kiwanja ni square mita 1200. Hapa nakuonesha kwanza mazingira yanayozunguka huu mtaa hapa. Mtaa wa kishua sana, mtaa wa kibabe. Lakini jambo muhimu kabisa la kukusisitiza, barabara ya lami ni pale unapopaona pale. Ngoja nikuoneshe lami. Ni mita 200 tu kutoka barabara ya lami. Nyumba iko Kigamboni Kibada. Umeona eh? Majirani ndo kama hao unaoona wamefanya mambo makubwa namna hii. Nyumba iko Kigamboni Kibada. Sasa ngoja nikuoneshe nyumba ni hapa mwanzo kuna chumba cha servant quarter hicho hapo hakijaisha. Nyumba haijakamilika vizuri. Na nyumba imejengwa kwa mfumo wa contemporary, kisasa sana, kizungu sana. Wale ambao wamekaa Ulaya na uzunguni ndo wanaweza wakaelewa hii design. Design moja ya kibabe sana, alafu ameacha kiwanja kikubwa mno. Kwa wale hata wapenzi wa apartment, unaweza ukaja ukamalizia hii nyumba ukakaa, kisha ukajenga apartment zako hata tatu hapa nje na bado ukapata parking space kubwa tu. Umeona? Ngoja uone kiwanja kilichobaki. Umeona hichi chote ni kiwanja hichi kikubwa mno, mpaka kama square mita 800 hapa nje ambayo unaweza ukafanyia jambo lolote. Umeona eh? Tumeingia sasa hapa. Hii ni sebule. Nyumba inaendelea na ujenzi, unaona milango ndio inaendelea, wanataka kufunga milango juu, tayari wameshafunga board, ujenzi unaendelea. Hapa kuna choo cha public unapokuja, lakini ukiingia huku sasa, hichi ni chumba kikubwa kabisa na ni master. Alafu hapa kuna chumba kingine kikubwa ambacho na chenyewe ni master. Same go kwa upande wa huku tuna chumba kingine kikubwa kabisa ambacho kinaanza na changing room. Unaweza ukafunga makabati yako hapo. Hichi na chenyewe ni master, madirisha mawili, hewa ni nyingi sana yani, umeona eh? Alafu hapa pia kuna chumba cha nne ambacho na chenyewe ni master, kikubwa mno, umeona eh? Lakini sasa hapa hii nyumba kwa hapa kuna open kitchen hapa. Maana nimekuambia hii nyumba kwa wale waliokaa uzunguni ndio wanaweza wakaelewa kuna open kitchen kwa hapa. Lakini unapotoka nje kuna hapa ambako ni nje. Sasa unaweza ukaamua hata ukafunga jiko lako ukalidesign jiko fresh hapa, hapa pakawa dining, so it's up to you. Yote hayo yanawezekana. Nyumba bwana inapatikana Kigamboni Kibada. Nyumba ina hati kamili ya wizara. Swala la kumalizia tu, na kama nilivyokuambia barabara ya lami sio mbali. Tukikaa hapa unaweza ukaona lami ile pale. Tukiwa hapa lami unaiona kabisa ile pale, magari yanapita. Umeona eh? Kwa kutoka hapa hadi barabara ya lami hakuna umbali wowote, lami ndio hiyo hapo. Nyumba hii hapa. Mungu akupe nini tena jamani, nyumba kali sana hii. Karibuni sana. Bei milioni 250, dalali wako dalali wa taifa, karibuni.